Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na matukio ambayo yamejitokeza huko Dubai. Nadhani unakumbuka jana tulikuletea update ambayo inahusiana na issue ya bibi ZUCHU bwana kushindwa kuvumilia na kuamua kumfuata DIAMOND Platnumz Dubai. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia siku ya jana. Ni kwamba DIAMOND alitangulia kwenda Dubai, lakini baada ya hapo ni kwamba ZUCHU naye alikuwa na show huku Tanzania, show ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya Mwenge wa Uhuru. So baada tu ya kumaliza show bwana, kumbe ZUCHU naye pia akakata tiketi na kutimua kwenda Dubai kumfuata bebe wake DIAMOND Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho kilimake headline sana siku ya jana baada ya kuonekana bibi Zuhura ameamua kumfuata DIAMOND Dubai, ambapo wadau walikuwa wanazungumza maneno tofauti tofauti kwamba huenda labda ZUCHU alikuwa na wivu akahisi kwamba labda DIAMOND akiwa kule Dubai peke yake kuna vitu vingine vinaweza vikaendelea, unaelewa tena ni DIAMOND Platnumz. Lakini pia vile vile kuna wengine wakahisi labda tu ZUCHU amemiss DIAMOND, hawezi kukuwa naye mbali, kwa hiyo moja kwa moja ikabidi na yeye pia amfuate DIAMOND kule Dubai. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau wengine wamedai kwamba kuna possibility kubwa kwamba ZUCHU bwana ameenda Dubai kutokana na kwamba hawa bwana wana nyimbo ambayo inaitwa Raha, track ambayo imetoka hivi karibuni tu baada ya Koma Sava. Ni kwamba imetoka hii Raha. Hii Raha bwana imekuja baada tu ya DIAMOND kurudiana na ZUCHU. Yani ZUCHU alivyorudi tu kwa DIAMOND ghafla ndipo akaamua kurelease na hii ngoma ya Raha ambayo ndo ngoma yao latest kabisa kwa sasa hivi. Sasa kuna wadau wanadai kwamba wawili hawa ilibidi wawepo huko kwa ajili ya kushuti video. Kwa hiyo uwepo wa ZUCHU Dubai kumfuata DIAMOND, wengine wamedai kwamba ni kutokana na kwamba bibie ZUCHU bwana yupo kule kwa ajili ya kutengeneza video ya wimbo wao huo wa Raha. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline zaidi kwa sasa hivi huko mitandaoni ni kwamba, kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe tu mtazamaji wa Trend TV, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend, habari za wasanii na watu wengine mashuhuri maarufu hapa Tanzania na nje ya Tanzania vile vile. Hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend hapa town. Lakini tukirudi kwenye point ni kwamba kuna video nyingi sana zimesambaa huko mitandaoni na hizi video zinaonyesha ZUCHU na DIAMOND wakiwa wanakula bata. Yani ni burudani tu kwa kwenda mbele. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline zaidi ni issue ya ZUCHU kuonekana akiwa anaendesha zile dirt bike, ni zile pikipiki za matairi manne. ZUCHU kumbe ana utaalamu, ana uwezo wa kuendesha pikipiki hizo, ambapo ZUCHU ameonekana akiwa anamuendesha DIAMOND Platnumz. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana. Na wanapendezana kweli kweli, wanaonekana wote wakiwa na furaha to the maximum, DIAMOND akiwa anaendeshwa na bibie Zuhura katika hizo pikipiki. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho tumekinotice, na hapa katika page ya Wasafi wenyewe wameandika hapa wazi kabisa kwamba Dubai ni raha tu, DIAMOND Platnumz na ZUCHU, na nyimbo yao inaitwa Raha vile vile available katika platforms zote. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Lakini pia vile vile hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano huyu hapa amesema bwana, ila si kwa ubaya jamani, ZUCHU haendani kabisa na hizi starehe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana ZUCHU anaforce penzi. Kuna mtu amesema bwana, kama unapenda hii kapo gonga like hapa. Kuna mtu amesema da ZUCHU mweusi. Kuna mtu amesema bwana DIAMOND anapendeza sana ZUCHU, anampenda sana ZUCHU, jiji hamuoni tu alivyo na raha, Simba anacheka tu. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, tuliorudia mara mbili mbili kutazama hizi video, hebu naombeni tu like hapa. Kwa mtu anasema bwana, kumbe ZUCHU bwana ana makalio bwana na yeye. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema ila hivi vitoto vinapendana bwana. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza katika video ambazo zinamuonyesha ZUCHU akiwa yuko na DIAMOND Platnumz. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimake headline pia ni kwamba Zuhura bwana au ZUCHU ni muoga wa zile race za magari ya kule Jangwani Dubai kule. Kule Jangwani bwana kuna wale Waarabu ambao wanaendeshaga magari afu wanapindua matairi mawili yanakuwa juu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia walikuwa waki experience ambacho kimemfanya ZUCHU ajisikie uoga kweli kweli, alikuwa anapiga kelele to the maximum. Wakati Waarabu wanawaendesha katika hizi gari na kupindua matairi.
Nikwambia turudi, it's enough. I'm not enjoying this. I'm not enjoying this. I'm not enjoying at all.
Babe, mwambie turudi. It's enough. I'm not enjoying this. I'm not enjoying this. I'm not enjoying at all.
Yeah, so ZUCHU bwana alikuwa anapiga kelele anasema kwamba DIAMOND mwambie turudi, I'm not enjoying this at all. Akiwa anamaanisha kwamba bwana mimi si enjoy kabisa hiki kinachoendelea. Hii pia ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, ambapo hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana nikikumbuka having muda nalia sana. Maana walikuwepo wakina Wema na makalio yao, wakina Zarina, lakini bado waliachika. Kuna mtu ameandika hivyo anasema kwamba hivi vitu vina muda, akikumbuka hilo analia. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana DIAMOND turudi, ZUCHU amenichekesha kweli, chezea DUBAI wewe. Utatoa nyongo. Kwa sababu bwana hii kitu ukipanda usifungue macho mpaka ushuke, vinginevyo utalia na kupiga makelele kama ZUCHU. Yeah, kuna watu wana experience na hivi vitu. Ni kweli bwana, uaga hao Waarabu bwana, ukienda kule jangwani wakisema kwamba wakuendeshe, aha, unaweza ukaona kabisa kwamba leo ndo siku yako ya kwenda ahera. Umeona bwana, ni hizi gari uaga Mileti Cruiser hii uaga wanaipinduaga matairi mawili yanakuwa juu, wanatembelea matairi mawili. So ni vitu ambavyo vya kutisha kidogo, lakini hicho ndo kitu ambacho kimetokea huko DUBAI. Page nyingine hii hapa wamekuja wameripoti hapa, wanasema kwamba ZUCHU na DIAMOND Platnumz wako DUBAI kwa shughuli za kimuziki. Wakiwa huko wamekuwa wakifurahia pia maisha pamoja, wameonekana kwenye maeneo mbalimbali maarufu kama Jangwani ambako watalii wengi huaga wanaenda kula bata. Umeona bwana?
Babe, mwambie turudi. It's enough. I'm not enjoying this. I'm not enjoying this. I'm not enjoying at all. No. Babe, mwambie turudi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kitu kingine ni kwamba kulikuwa kuna show ambayo ya show fulani hivi za hawa wadada wa Kiarabu walikuwa na katika miuno sio ya kawaida, miuno ya kidigo bwana, miuno ya R&B. DIAMOND alikuwa ametoa macho kweli kweli kiasi kwamba ZUCHU akawa anamzuia DIAMOND, bwana acha kuangalia, usiangalie viuno vya yule Mwarabu, nitampandia kule kule nikampiga mangumi. So hiyo pia ni moja kati ya video ambazo zimetrend vile vile za ZUCHU na DIAMOND wakiwa huko DUBAI.
We. Baby, usimtizame. Usimwangalie sana baby. Fumba macho baby. Mwarabu nitapigana naye, napanda pale pale juu. Ngumi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho pia kimehappen huko mitandaoni kwa siku ya leo kuhusiana na vacation fupi ambayo ameamua kuipata DIAMOND na mpenzi wake ZUCHU. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.